Kila mimi hawezi ingia hapa House of Leather. Umedhania clearance sale hatafika? Zaitun, umefikiria clearance sale hatafika, si ndio? Wale mahenga alishasema Mungu sio Usman Ali. Wala mimi naeleza wewe, branch yote ya House of Leather yote Kenya mzima iko na clearance sale. Kama wewe amewahi tamani kununulia mtu zawadi, kama wewe amewahi tamani kununua kitu yoyote jumbani yako na hukukuwa na pesa, ujue wakati yako ya kushangilia na kufurahia ndio amefika hapa House of Leather. Wala DJ waachilie wimbo uria.
Nitakununulia mawigi na simu, nitakuzawadia.
Hata kununulia vyote, kitu yoyote unataka hapa House of Leather vyote. Waria, mimi mwenyewe ameokota kila kitu. Hakuna siku mimi nimesikia maneno ya clearance sale akabita mimi, na ya House of Leather kwanza ndio wesi ni bita. Hey. Kwanza wao wanatoa ile branch yao ilikuwa pale Banari, wanapeleka pale Imara Mall, na ile siku ya kulaunch yeye kila kitu tabatiwa na 50%, 50%. Hey, eleza mimi duka ingine kama hii waria yatapita yana mwisho, lakini lazima ufike House of Leather. Wallahi nyinyi kiona mimi siku ingine nasema nimependa mtu, ita mimi gombe, hata kataa ukiniita taitika. Wala ile heartbreak ya Muhammad amekuwa international, amenifikisha mimi hapa Cosi Hyde Hurlingham, amekuja hapa Beautifier. Wala kitu mimi mebendea hapa ni ile privacy iko hapa ni mzuri sana. Wakati mimi natengeneza hapa nataka watu naone one, alafu iko na services mingi, iko na steaming, iko na sauna, iko na scrubbing. Kama hii machine wewe nafanyiwa scrubbing ya mwili alafu nawekwa ndani yake, iko massage, iko facial, iko kitu ingine yote ambayo wewe nataka. Bas mimi nimeletwa ndani ya hii room, amesa kuniambia nitoe hii dira, akaambia yeye bana, siwezi toa hii dira, Imam Mohamed ameninunulia, natoa nini? Ala, hata kama sisi mewajana siwezi toa hiyo dira saa hii. Hey, hiyo dira iko na memory mingi yangu na yeye. Bas sasa ameambia yeye falisha mimi hiyo ya pink juu yake hii dira. Ameanza sasa kunilalisha juu ya kitanda, ameanza kunifanyia ile cleaning. Sasa mimi nafanyiwa kitu naitwa hydrafacial. Hii process tafanya uso yangu taanza kukua glowing, taanza kukaa mzuri mzuri, anafanya kila kitu anakuwa wa wa. Mimi nataka hiyo Mohamed akiniona nasikia wivu yeye. Kumbe hii mwanaume hakuwa pilot. Hakuwa pilot, si mimi nimeona waraka yake ya school imeanguka hii. Tena rafiki yake ndio pilot. Sasa yeye amenidanganya, napiga picha na nguo ya rafiki yake alafu nanitumia off. Wala mimi nimeanza kubakwa ile enzyme. Enzyme ni ile inafanya uso yako wrinkle natoka, kuseeka soeka natoka, wewe unapata hydration. Sasa hiyo enzyme imekauka, ameanza kunitoa toa. Sasa hii ananibaka moisturizer, alafu sasa mimi nimekuwa ile kidosho, msijana smart, msijana Mohamed hawezi afford tena. Off. Wala kama wewe umeachwa kama mimi, kuja tu hapa Beautifier ufanyiwe services mzuri mzuri, na wao iko na offer kila wiki, iko na discount. Kuja hapa wara. Mohamed, kwani unanitesa mimi? Mohamed, umenipata mimi shaingia healing, amewachana we kitambo, ame move on, ameenda therapy, ameanza kufanyiwa healing. Amenipata kama mimi ameshabona. Umekuja tena umeanza kuniambia unanipenda tena, mimi nimekubali maneno yako. Mimi nikatukana kila mtu, nimetukana kila mtu. Sasa tu nitaambia nini yeye? Sasa ndio unakuja tena unaniambia uwachane na mimi tuachane tena. Kwani Mohamed wewe unaniona aje mimi? Unaniona aje? Wewe umenitesa, si mzuri vile unafanyia mtu. Kwani mimi si binadamu? Mimi ni gombe. Unanitesa kama gombe, mimi sina roho waria. Wallahi mtu amenitesa, mimi sijui nitafanya nini. Zaitun pole. Zaitun pole, amekutukana ile wakati, amekutukana pole. Wallahi Mohamed amenitesa mimi. Sasa tena nitarudi aje mbele ya watu Mohamed? Eh? Tarudi aje mbele ya watu? Ungeniwacha mahali umenipata. Umenipata amesha healing, amesha healing kitambo. Umenirudisha square one. Sasa tena kuambia nini therapy? Therapy mwenyewe ametumia message, ametukana mimi. Ameambia usiniletee bambafu yako. Unataka pesa yangu bana iko na depression. Sasa tarudi aje mbele yake tena? La ilaha illallah, Muhammad umeniaibisha, umenitoa nguo mbele ya watu. Allah binti ya. Allah Muhammad. Sasa tena unaniwacha wakati gani hii? February wakati ya kuacha mtu, hata kama ni kuniwacha Muhammad.
Hai, habari gani?
Mzuri sana.
Utachagua yupi kati ya mwanaume mwenye ako na pesa?
Waachie hapo. Tunaendelea nini zaidi ya hapo? Si imeshaisha swali? Jibu umeshajipatia mwenyewe.
Ni nini?
Ngoja nimalize swali.
Unamaliza swali gani? Umeshasema mwanaume iko na pesa na hakuna kitu ya na mwanaume iko na pesa, imesha complete kila kitu. Kila kitu. Kama nataka kuuliza mwanaume iko na pesa na mwanaume ambaye anakupenda, mimi tabenda yeye. Pendo yetu itasaidia sisi wawili. Kama nataka kuuliza mwanaume iko na pesa na ile ambaye ni romancing, hakuna haja yeye ni romancing, mimi mwenyewe ta romancing yeye. Waria akiwa na pesa, jukumu mingine yote ni yangu. Hakuna kitu kingine yeye anafaa kuwa nayo. Ni pesa peke yake. Hii bombafu na unionyeshe mahali mimi nitapata hii mwanaume. Bana kuniuliza maswali ya pesa kila siku na unaniwacha makono kafu, nipatie pesa.
Ai.
Moja kwa moja mimi natoka jumbani yangu, napanda gari naingia Eastleigh. Wara mimi nataka kubadilisha carpet ya jumbani yangu. Na mimi wiki habara ka naeleza hii Mohamed wara nibadilishie vitu, na sababu yeye iko na pesa na nibadilishia. Allah, sio kama ile Saitun. Saitun imeolewa 2013. Ile carpet yao bado ndio iko nayo, imechorwa Tiger 2013. Sasa hii tiger yao imechoka, amekuwa baka. Uf, amefika Moyale Mall, pale first floor, amebatana na ile Ashraf. Mimi naona wao TikTok kila siku, amesema wacha nione iko na nini. Bas amenitolea hii ya kwanza, ameambia wao hii kwanza niwekea ile jumba ya kuku. Kuku yangu lazima talala ndani ya carpet. Bas wara yeye amenitolea carpet mingi aina aina. Ai, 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 kwanza hii imekaa chini nione vile mimi na Mohamed takaa chini takula chakula yetu aje. Haye, amenitolea ile carpet mingi mingi, ingine iko na maua, ingine ni plain, ingine ni white, ingine color mingi mingi. Bas wara mimi nimeletewa aina mingi mpaka amechanganyikiwa. Ai, ameletea ingine mpaka naitwa sijui Homian, Bahomian, Behemian, sijui nini naitwa, lakini ameangalia amesema, ala, afadhali mimi nachanganyikiwa sababu ya carpet mingi, sio kama Saitun na ile baka yao. Allah, hiyo baka mimi nahurumia. Akikaa naye mwezi ingine hiyo baka takufa. Wara hii Ashraf amenijanganya jini, lakini amesema nataka kuona nini iko juu. Bas amepanda juu. Sasa ameangalia angalia, ala, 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 Saitun ameniangalia na macho mbaya, wala ameanguka chini. Oh, kuna watu na viatu duniani ni Saitun. Oh, ukiwa nacho cha wauma indani kwa indani. He, macho mbaya ya Saitun asuii gombe kukunywa maji. Bas mimi nimetolewa carpet ingine mingi mingi. Ameanza kuangalia angalia, ware angalia hii maneno. Angalia hii maneno. Hey! Kama wewe naingia Eastleigh na habara fika Ashraf, wala sisi tutakosana. Wara mimi nimechagua hii carpet ya white, alafu nimechagua pia ile ingine ya kuweka jumbani ya kuku yangu. Sasa kama Mohamed iko na pesa ya kununulia hadi kuku carpet yake, mimi nitafanya nini? Nimekosea mtu mimi kweli? He! Ameshuka chini, akauliza yeye kama iko carpet ile ya kuweka mbele ya malango, akasema iko hata ya kuweka chini ya kitanda. Bas mimi akalipia kila kitu, yeye akaanza kunifungia fungia, akanibebea. Ware wewe kifika Eastleigh pale Moyale Mall first floor, atabatana na Ashraf. Leo na share na nyinyi maintenance yangu ya kila siku. Zamani kuwa na ile jangili mimi nimekuwa nakula five star hotel, lakini sasa hii amewachana, ameanza kukula tu hotel. Bas hiyo ni maragwe ya 80, chapati ni 20. Akapanda boda boda 130, amenifikisha hapa Eastleigh 4th Street Crown Mall. Mimi kafika hapa Najibu Home Curtain, mahali mimi na ile jangili amekuwa anachukua curtain yetu. Sisi tumekuwa anabadilisha kila siku. Sasa mimi nimefika tu hapa ndo nimekumbuka, la, ile sponsor kumbe ametoka maisha yangu. Sasa hata hii, hata akifanyiwa hii hesabu nani atalipa wallahi. Hey, bas jamaa ameleta kalamu yake. Wakati yote mimi iko na huzuni, nashindwa sasa atalipwa na nani huyu mtu? Atalipwa na nani? Lakini kakumbuka iko simp moja naitwa Abdullahi. Hii mtu hata mimi kiitisha pesa gani yeye atanipatia tu. Bas amepiga yeye, ameitisha yeye, amenipatia. Sasa hii watu suri yao hata bana itisha wewe pesa ya kushona, wao wanakushonea bure. Hata kitaka wao wanakuja jumbani yako na kufanyia measurement bure hapo jumbani yako, si lazima nakuja Eastleigh. Bas ukitoa ya Abdullahi mimi nimetumia 360. Wara hakikisha tu wewe umefika hapa Narjibu Home Curtain na ujue wao wanafanya delivery Kenya mzima. Wara mimi natembea tu, napiga story, nacheka ndani ya simu yangu, alafu ghafla bin vumbi amepita mbele yangu ile jamaa ya jitu miraba nne. Wara kitu mimi naona ndani ya insha, kumbe ni ukweli. La, hii lazima mimi nafuata yeye, naona naenda wapi. Wara mimi nafuata yeye aste aste, unyo unyo. Ameingia ndani ya gym yeye, pia mimi nimeingia ndani yake. Alafu meona yeye anaanza kubeba beba chuma. Bas, wara Mohamed, kwani wewe sitoshana hivi?
Mohamed naenda gym kila siku, kwani yeye anabeba chuma kiasi gani? Ameita hii kijana nielezee, mtu kibeba tu chuma anatoshana hivi? Bas, jamaa amesema wacha nikuitie Jitu mwenyewe. Jitu amesema sio chuma peke yake, yeye kwanza anakula nyama, alafu ndo anabeba chuma. Mimi na Jitu kakuja mpaka Madina Butchery Limited iko hapa South C. Alafu sasa Jitu ameanza kunieleza ile bahali yeye anakula anapata muscle. Amesema pia ile Mohamed akipatia yeye nyama, yeye itatoshana namna hii. Sio chuma tu unabeba, lazima anakula nyama na anakula hapa Madina Butchery Limited iko South C.